Mtazamaji, ni kualike sasa katika mapitio kwa baadhi ya magazeti ambayo yametufikia studioni asubuhi ya leo, tukiwa na magazeti takribani manne hivi, nikianza na gazeti la Habari Leo. Pamoja na habari nyingine nyingi, habari kubwa yasomeka Makonda arejea na nguvu mpya. Ni gazeti la Habari Leo, ukurasa wake wa kwanza ndivyo linavyojinadi. Lakini pana habari pia ya kusikitisha ikisema Lusinde alia upweke kifo cha Kahama. Hawa ni maveterani wa siasa nchini Tanzania. Lissu Masha watinga kortini uchaguzi wa TLS. Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo utapata undani wa habari hiyo. DC Kasulu aondolewa arejeshwa jeshini. Katika ukurasa wa tatu kuna habari hiyo kwa undani. Wenye viti makatibu CCM wapikwa uchaguzi wa madiwani. Hili ni gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi, habari kubwa yasomeka Makonda aibuka Dar es Salaam kivingine, kesho kutimiza mwaka mmoja madarakani atangaza vita mpya. Kiundani habari hii utaikuta katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Lakini pia pana picha ikimwonyesha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiangalia maembe kutoka kwa mmoja ya wachuuzi wa bidhaa hiyo jijini Dar es Salaam. JK aweka wazi ndoto yake baada ya kustaafu. Ni gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza. Mvua zasimamisha msiba wa Kahama, TANESCO yatahadharisha, barabara za funikwa, kesi za ahirishwa. Hili ni gazeti la Uhuru, lakini pana habari picha ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akimsindikiza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein baada ya mazungumzo yao Ikulu ya Chamwino huko mkoani Dodoma. Hili ni gazeti la Uhuru. Tukiangazia gazeti la Mwananchi pamoja na habari nyingine nyingi, habari kubwa yasomeka Magufuli awatikisa wabunge. Ukurasa wa 4 habari hii ndipo ilipo andikwa ikisomeka. Ukurasa wa 4 habari hiyo inasomeka kumbe kuna wabunge wanaompinga Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nani alijua? Siri hiyo imebainika jana wakati Rais John Magufuli alipowapasulia ukweli wabunge wa CCM kuwa anamuunga mkono msaidizi wake huyo namba 2, hata kama wapo miongoni mwao wanaompinga. Ni habari hiyo yenye kichwa cha habari kikubwa kikisomeka Magufuli awatikisa wabunge, Makonda aibuka atema cheche. Ni habari inaonyesha kupewa uzito karibu kila gazeti asubuhi ya leo. Kabla sija kusomea habari za michezo, habari kubwa inayopatikana katika gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza ni gazeti la Daily News, inasomeka TPDC pamoja na Dangote wakubaliana juu ya gharama ya gesi asilia. Ndiyo habari kubwa iliyosomeka katika gazeti hili la Daily News. Lakini pana habari picha pia ikimuonesha mkuu wa wilaya ya Ulanga Jacob Kasema aliyevaa koti jeusi akizungumza na wanakijiji wa Ruaha, wanakijiji wa Mgolo katika kata ya Ruaha, akiwaelezea jinsi ambavyo serikali itafanya kuhakikisha kwamba maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko kutokana na mvua zinazonyesha basi yatarejeshwa kama kawaida. Hili linatokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali za nchi, ambapo huko Ulanga tunaelezwa kwamba athari imekuwa kubwa kidogo. Naam, mtazamaji, sasa ni kusomee habari za michezo na burudani kutoka katika magazeti yetu, na mahususi mara nyingi zinakuwa ni kurasa za mwisho kabisa za magazeti. Habari Leo kubwa, Mtanzania kuchezesha kombe la dunia. Mwamuzi wa kike mwenye beji ya shirikisho la kimataifa FIFA Jonesia Rukyaa ni miongoni mwa waamuzi wa Afrika wanaotarajiwa kuchezesha michuano ya kombe la dunia la wanawake litakalofanyika Ufaransa mwaka 2019. Mayanga ataja Stars mpya, ni Habari Leo ndivyo linavyojinadi kimichezo. Gazeti Nipashe, Simba kamili yatua Arusha, Ngoma kuikosa Zanaco Jumamosi, dash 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 Yanga kuifuata Alhamisi. Lwandamina asema licha ya kumkosa bado dhamira yao ni Dash dash dash. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru michezo, Ngoma ajipeleka Simba. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa mabingwa wa Zambia Zanaco, Nomili Ngoma amesema anatamani kujiunga na klabu ya Simba ili kuwapa changamoto wachezaji wa Yanga ambao wanatoka nchi moja na yeye. Yondani atemwa Stars, Serengeti Boys mguu sawa. Kimataifa, Wilshere aitega Arsenal, amefanyaje? Ukikamata Uhuru utapata undani wa habari hiyo. Nihitimishe basi na gazeti la Mwananchi, habari za kimichezo kubwa ikisomeka michuano ya Club Africa, Msuli kuzivusha Yanga Azam Africa, TFF hali si shwari, kulikoni? Basi ukikamata Mwananchi utapata undani wa habari hii. Nahitimisha basi na gazeti hili la Mwananchi kwa habari kutoka Arusha ambapo inasomeka Yanga Arusha waiongezea nguvu madini. Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji nimeweza kuhitimisha mapitio ya magazeti asubuhi ya leo kwa awamu hii ya kwanza. Kwa awamu hii ya kwanza ambapo nitarejea tena hapa kukusomea awamu ya pili itakapotimu saa 1 dakika kama 45 hivi.